Hello, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Leo nataka niongee na wanawake wa nguvu. Mpo? Hey, hey, mambo zenu, amkeni, jifanyieni joto. Unajua kwenye ndoa sisi wanawake huwaga hatupendi kukubali ukweli, eh? Yaani tukiambiwa vitu vya ukweli huwaga hatupendi kukubali. Lakini mimi nikwambie ukweli mwanamke mwenzangu, kweli mimi pia nina mme. Ehe. Nasemaga siku zote mwanaume wako ukiwa naye, yani mkiwa naye, mkiwa mnafanya vitu vyenu pamoja, mnakula, mnalala, kweli huyo wako kabisa, una haki kusema nina mume wangu hapa, hanisaliti, unamuona. Usije ukabeba ujasiri wa kutoka hapo ukaenda kwa mashoga huko unamhadisia mume wako eti mume wangu mimi si msaliti. Shoga, utaumbuka. Maana kuna ile tabia utasikia shoga, mume wangu hajawahi kunisaliti. Alafu mimi nimemkuta juzi huko na kidemo kuna waki na kucheka. Kweli eh? Maana hamna viumbe wanafiki kama wanawake. Wanafiki sisi ni wanafiki, wanawake hatari. Sasa unakuta mtu anashindwa kukubali ukweli. Huu ndo ukweli. Hakuna mwanamume anayetosheka na mwanamke mmoja. Unaelewa eh? Lazima atakaa, kuna vitu ambavyo wewe huwezi kuwa na vitu vyote. Alafu vile vile pia tunachoka, unaelewa? Sisi tunachoka. Lakini tofauti na yule mwanamume au mwanaume ambaye anakuwa na mwanamke mwingine na wewe, akienda huko anakuta tofauti, akirudi huko anakuta mpya. Lakini ukweli ni kwamba wanawake sasa hivi hatukubali kuwa wanawake wawili, hatukubali hata kwa dawa. Tusikie wewe hujui tu, inauma sana, inauma. Lakini haya mambo yalianza toka zamani, hayakukurupuka tu kwamba mtu mmoja alikurupuka kafanya. Kuanzia zama hizo za mababu. Tena zamani tulikuwa tunaoa mpaka wake watano. Nisha kusikia mtu alioa wake 12. Kwamba halafu hao wanawake walikuwa wanaishi nyumba moja tu, wanapendana. Unaelewa? Misingi ya kumbadilisha mwanaume ambaye labda unaona anachepuka anachepuka anachepuka, ambaye tu baby kama umempata mwenyewe yule unaona huyu unaona anakuvutia, oa. Tuwe wawili ili sisi tujue jinsi gani ya kukubalance wewe, naelewa? Kwa sababu nikwambia wanawake tunajengaga chuki kwa wanawake wenzetu, hasa mabi mdogo wanapokuja eh. Tunasema amekuja kunizuia. Alafu mara nyingine unakuta bi mkubwa mpore, bi mdogo anakuja moto. Naelewa? Sasa hiki kitu ya kutupasa kuwa na ushirikiano. Kama unamruhusu mwanaume kuoa, mke mwenzako anavyokuja, mpokee. Kwa sababu amekuja kukusaidia majukumu na wewe upumzike. Sasa unataka tu wewe unakula wewe tu, unakula wewe tu. Sasa wenzako wataishije jamani? Joto. Maana wanawake tuko wengi. Kwa maana hiyo usihofie, hofia kama mwanaume atakuwa na kuchicha na kuchichi huku na huku na huku, kwa sababu kuna magonjwa. Naelewa? Waze magonjwa. Lakini kama mwanaume amejitoa anakuambia mimi nataka nioe mke wa pili, kubali tu kwa moyo mmoja. Kwa sababu hata kama ukikataa utakuwa ndo unampa nafasi ya yeye kuendelea kufanya tu maovu mengi mengi. Kwa sababu hawa watu jamani, hawa viumbe hawabebeki, hawabebeki. Kwa hiyo ni bora tu umuache, maana unaweza kusema nitamudu, nitamuweza. Mama, haipo hiyo. Unajua kuna watu washa kunisimulia, kwa dada alisha kuniambia niliveshwa pete baby mama nikaachwa. Nikacheka. Hivi unaumia kwa kuveshwa pete na kuacha? Kuna watu huko kwenye ndoa wanaachwa. Naelewa eh? Sasa ni lazima ifike wakati sisi wenyewe wanawake tuseme hao wanaume, bwana atakavyoona yeye asikupe pressure, asikuue. Ni kwamba ameondoka nyumbani, ukimwambia bye bye, mwache aende. Usianze kukaa chini na kuanza kufikiria yuko wapi huyu sasa hivi, atakuwa ameenda kwa nani sasa hivi? Hamna. Wewe kaa chini, tafuta karatasi, jipepee. Ambia joto nilipunguze, kaenda. Akirudi wewe ni mume wako, mpokee. Ndio maana nasema mwanaume wako ukiwa naye ndani, ukiwa naye nyumbani, akiondoka ni wa wengi huyo. Sasa ni bora ukubali kuletewa mtu ambaye unasema sasa mimi bi mkubwa na huyu bi mdogo. Tena inawezekana mpendane. Niwape mbinu sasa. Mkishapendana, mkashirikiana, mkaa mnaona kama mnaishi kama familia, mwanaume mna uwezo mzuri wa kumcontrol asilete mwingine. Naelewa eh? Yaani asiende kwa sababu akienda kwa bi mkubwa anaambiwa we, sisi hapa tunataka hivi, bi mdogo yule hivi, na huyu akija huku bi mkubwa vile hivi, si kwa kuchonganishana. Sasa cha ajabu tunachokosea sisi wanawake sasa, mimi nikijua mume wangu ana binti anataka kumuoa, ni kutukana tu. Yaani nikichukua simu mimi ni matusi tu, wewe mbwa kabisa, malaya, kahaba, nyeshie mume wangu. Tena muda mwingine sasa zikikupanda unawaunganisha wote, malaya wakubwa nyinyi, ongea na huyo malaya wako. Bibi, unajipigilia misumari mwenyewe.
Amekwambia na mtu ambaye nipe tu namba yake. Unampigia unamwambia unajua kama aliweza kuniacha mimi akaja kukuoa wewe, tusipokuwa makini hata wewe pia atakuolea nini mwingine. Kwa hiyo kama unakuja kwenye hii familia tushirikiane. Kuna watu wanashirikiana, mtu na mke mwenzake wanashirikiana kwenye mambo mengi. Sio, naeleweka? Wanafanya vitu vingi. Kwa hiyo wanashirikiana kiasi kwamba mpaka ile mtu unasema hawa watu. Unaona, unaonea wivu. Kwa hiyo sasa sio lazima kila anachokifanya mume wako aanze kukifikiria kibaya. Unajua mwanaume ukianza kumwambia kila anavyorudi, ulikuwa kwa maraya zako? Sikia kwanza. Mama sikuwepo huko, anakuacha. Siku ya pili, huyo mwanamke umeenda ofisini kwake nikuta anafanya kazi na mdada. Huyo mdada utembea naye. Sijafanya hivyo, anakuangalia. Huyo mwanamke hivi ananionaje mimi? Sasa anachoka kelele, anasema sasa inabidi nifanye ili nikisemwa niseme ukweli ukweli nilifanya, ndo anaenda kufanya. Mwanaume wewe ukitaka kumwadhibu, mwadhibu kidogo sana. Arudi saa 7 za usiku, mara zote nawaambia wanawake msipaniki. Kauli usiku wa saa 7, fungua mlango, mpe chakula, mpe maji aoge. Mwache tu, usimuulize, yani usipate shida. Unajua hawa watu wanapenda washazoea, kama mwanaume ameshakuzoea ukirudi tu, ulikuwa wapi? Mpaka saa hizi ulikuwa kwa wanaume. Basi limkichwa linaongezeka, anakucheka. Anacheka kimya kimya, anafurahi. Anaona kama anakutesa. Kwa nini akupe joto? Hapana. Akifungua mlango kaa naye tu, mwangalie tu kama vile hajafanya tukio. Unajua umekuta message yake sijui na wanawake, unamwambia afu unajua kuna message iko kwenye simu nzuri tu. Yaani jifanye huojali, huonyeshi. Ipo siku atasikia, mke wangu, unajua leo nilichelewa kurudi. Si unamwambia mimi sijakuuliza. Unamtesa mtu kimya kimya. Akelele muda mwingine ndo zinabadilisha sana wanaume. Vurugu vurugu. Muda mwingine wanaume ndo zinawabadilisha. Lakini kama utaweza kukaa na mume wako vizuri, ukamsoma kwanza huyu mwanaume, na akikwambia mimi nataka kuwaruhusu tu. Kwani akikuwa akienda kule inaondoka yote? Sina bakia. Basi wewe mwambie tu mimi misingi yangu ya hapa ndani, kama unataka kuoa familia yangu ilale iishi vizuri, nile vizuri. Huyu bi mdogo anayeingia hapa mpe mikakati ya hii nyumba na usieremee upande mmoja. Kwa hata nyinyi wanaume mnapotaka kuoa hawa mabi mdogo, tengenezeni mazingira ya kufanya hawa watu wapendane. Tengenezeni mazingira ya kusema mtu mmoja asiwe yaani akawa kama vile ameachwa. Na mara zote mabi mdogo wanapokuja kuolewa wao ndo wanakuja na nguvu sana. Naelewa? Kwa hiyo jitahidi kutengeneza mazingira hawa wengine wasionekane kama si kitu si lolote. Sio, naeleweka? Kwa hiyo wote wapewe haki sawa. Na haya mazingira kwa mikononi mwa wewe mwanaume. Usitoe mapungufu ya mke wako kwa bi mdogo au kwa wala, usisubutu. Hata kama mke wako hajui kufanya kitu, usitoe, ficha siri kwamba mwenzako tunatumia yale mapungufu kutukana wake za wao wanaume kwamba mume wako aliniambia hujui kupika, hujui mapenzi, mchafu. Lakini kama utamtunzia mke wako siri na kuonyesha mke wangu nampenda, yani ana vitu tu kidogo ambavyo vimenifanya nije kwako, ni tamaa zangu, ila mke wangu. Nashukuru kuna wanaume ambao hata kama akichukua wanawake tusikie mimi mke wangu nampenda sana, yuko vizuri sana. Kwa hiyo huyu wa nje anakuwa anapata nguvu. Unapoitwa girlfriend hujaitwa mke. Yaani unapoambiwa we ni mpenzi wangu, si mke. Kwa hiyo sasa kuna watu wanataka kujifanya wao ndo kama waishaolewa, wanataka wamcontrol mwanaume, yani mwanaume awe hapa kama vile tayari amemuoa. Hataki kusikia mwanaume ana mtu mwingine, hataki kuona message ya mwanamke mwingine. Yeye anataka yeye yeye tu na wakati hajaolewa. Kitu ambacho wasichana hatukijui ni hivi. Kuna kuolewa na kuwa na kufanya tu mapenzi, yani nasukuma safari yangu ya maisha. Unaelewa? Unapokutana na mwanaume, si kila mwanaume lazima akawe mume wako. Haya mambo ya kuwa mume na mke yanakuja automatic kwenye mapenzi. Unaweza kaa kweli ukaa na girlfriend, umekaa naye hata miaka 4, afu anakuja unapata msichana umemjua miezi 2 na ukamuoa. Kwa hiyo hivi vitu yani ni vinakuja tu automatic mimi ninavyoona. Yani si kwamba vitu ambavyo mtu anapanga. Kuna ile mwanamke utasikia hawezi kuniacha. Yani wanawake tunajua ujasiri. Mimi ni girlfriend wake mwaka wa 5, hawezi kuniacha. Lakini kumbuka hajakuoa, hivyo usimbane sana, mpe muda. Mwache tu relax. Unajua saa zingine mwanaume atakuwa mbona hata ni huyu si msumbufu. Hata nikiingia naye kwenye ndoa huyu si msumbufu. Lakini unaenda kwake tu, nipe simu. Ehe, huyu nani? Huyu bibi mama nani? Mpigie nimsikie. Mimi siku sijui umekuta jina lipo kwa huyo mumeo. Unaniambia si unamwambia nipigie. Siku hiyo utajuta kwa nini hata alinipigia. Mara nitakuumiza. Kwa sababu huwezi tu simu ya mtu ukaanza kumwambia mpigie fulani, mpigie fulani. Hapana.
Kuwa na stara mwanamke, kwa sababu huyu si mme wako. Yaani hapo yuko anachagua. Kama wewe kweli anataka kuoa, angesha kuoa. Kwa hiyo bado anaendelea kutafakari kuhusu wewe. Kwa hiyo kuna vitu vingine jiepushe, unaelewa? Alafu nikumbushe wasichana ambao mna, yaani hili napenda kukazia. Unajua hata mimi pia nishai kuambiwaga kwamba usiumie unapotongozwa na mtu akiwa na girlfriend wake. Kuna wanawake sasa hivi mwanaume anakupa taarifa, unajua mimi nina girlfriend. Mimi hata mamangu pia kuniambia, watu wengi wa karibu, kwamba usiumie mwanaume anapokuambia ana girlfriend. Sasa wanawake wengi sisi hatutaki kusikia hilo neno na tunaweza tukakataa hata mtu. Yaani mtu aje ajitambulisha kwamba mimi nakupenda lakini mimi nina girlfriend. Sisi hatutaki ukweli. Nataka tusikie tuko wewe peke yako. Nikupe siri. Mwanaume akija kukufuata akakwambia mimi nina girlfriend, usimkatae. Unajua hamna mtu anaenda kununua nguo dukani akiwa uchi. Mtu anaenda kununua nguo dukani huko amevaa nguo, ila anachotaka tu atafute takayompendeza, si ndio? Kwa maana hiyo wewe ni bidhaa. Hawezi kuja kutafuta bidhaa. Mfano, mtu hawezi kusema anaenda kununua jinsi akiwa labda amevaa hajavaa kabisa. Ndio maana nikwambia hamna mtu anaenda kununua nguo akiwa uchi. Ina maana anapokuja kwako kukwambia nakupenda, ana maana si kwamba hana mtu, anaye, ila sasa wewe ni bidhaa, anaangalia ubora wa bidhaa. Kwa hiyo inawezekana kwenye kuchagua chagua ameona wewe ni bora. Hivyo hupasi kuumia. Mtu akikwambia mimi nina girlfriend, usiumie, alafu usimfuatilie kabisa. Usitake eti mkutano yule girlfriend wako atapiga sijui si unajua na usimwambie habari hizo. Sina kuhusu. Wewe angalia tu kwa wakati ule wewe na yeye mnafanya nini. Hayo mengine hayakuhusu. Sijui naeleweka. Hapo naongea na wale wanaochukua na waume za watu. Mambo ya mke wake na familia yake wewe hayakuhusu. Wewe angalia ya pale tu yanayokuhusu wewe na yeye. Pangeni yanayokuhusu wewe na yeye. Yeye na girlfriend wake watakutana huko, watapanga ya kwao. Wewe cha kuzingatia, unapewa huduma kama girlfriend unahudumiwa? Yes. Nikihitaji mapenzi napewa? Yes. Anafanya niishi vizuri? Anafanya. Hata akiwa nao 20. Hello, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.